Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Anayejua Simba, anajua mpira, hana shaka, na hakika mtampa ushirikiano. Msomi huyu ni ndugu Magori. Baadaye nitampa nafasi atasema kidogo. Najua mnamfahamu, ana shaka huyu handsome. Ndugu wanachama, bodi yetu ya wakurugenzi imefanikiwa kusimamia timu yetu vizuri. Tumeweza kupeleka timu yetu kambini kule Uturuki, wote mmeshuhudia. Tumefanya maandalizi ya kutosha, huku tukielewa wazi kwamba tuna jukumu kubwa katika mashindano ya kimataifa, lakini pia tuna jukumu la kutetea ubingwa wetu ambao sina shaka wala wasiwasi, anayekuja anakuwa 3, 4, 5. Basi yule jamaa anaitwa nani? Haji? Anaitwa nani yule jamaa mwenye ndevu ndevu? Uchebe. Anashughulika nao. Nitoe rai tu wanachama wenzangu, tuendelee kuipa support timu yetu kila inapocheza, lakini pia muje viwanjani. Hii itawapa morali wa wachezaji wetu. Nataka niwaambie kwa rekodi za CAF, Simba inashika nafasi ya 5 kwa ulodi. Najua mnajua hela tayari ipo, fedha. Kazi kubwa sasa ni kucheza mpira. Malengo ya bodi yetu na jukumu la kwanza tuliompa CEO ni kuhakikisha Simba inatawala barani Afrika, sio Tanzania, barani Afrika, na hilo linawezekana. Ndugu wanachama, ndani ya uongozi wangu na viongozi wenzangu, leo tunamaliza muda wetu. Nataka niseme tulipoingia madarakani tulikuta matatizo ni mengi mno, lakini tumejitahidi kutengeneza mifumo na mahusiano ambayo leo nataka niyaseme. Klabu yetu ilikuwa na madeni mengi mno, ilikuwa na kesi nyingi mahakamani. Kesi zote zimekwisha, madeni tumelipa. Wakati tunaingia tulikuwa tunadaiwa kodi takriban milioni 800. Tumelipa asilimia 71.5.